Ehe, sisi nani?
Sisi tumemuua Masihi
Wanasema tumemuua Masihi, hawakusema tulimuua Kristo.
Isa
Masihi Isa mwana wa Mariamu.
mwana wa Mariamu, mtume wa Mwenyezi Mungu,
Huyo Masihi ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
hali hawakumuua
Hali huyo Masihi hawakumuua wala.
wala hawakumsulubu.
Wewe Kristo yako ulitoa wapi? Mpe.
Ithibitishie.
Nimeshathibitisha, nimetoa haya,
Thibitisha tena, thibitisha tena.
mpe arudie.
Mtu mmoja hatazaliwa maeneo mawili. Huyo mtu amezaliwa Pumwani, tena amezaliwa Mama Lucy.
Kuna moja, kuna moja kweli, kuna moja uongo.
Haiwezekani. Katika Biblia Yesu kazaliwa Bethlehem.
Haya, amezaliwa wapi?
Sikiza, katika alipozaliwa ni katika zizi la ng'ombe.
Ngoja nisikize kidogo.
Huyu wenu kazaliwa mbele ya msikiti.
Hebu nisikize, usiende mbio, nisikilize. Umesema Yesu amezaliwa Bethlehem, sawa?
Yes.
Mpe Qur'ani tuulize kama alizaliwa Bethlehem. Mpe tuulize sasa.
Ngoja, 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 ngoja.
Si mpe kwanza.
Bethlehem ni kubwa, lakini kama huyu amezaliwa mbele ya msikiti, kwenye geti ya msikiti, chini ya mtende, na huyu amezaliwa katika zizi la ng'ombe, hao ni watu wawili.
Haya, mpe.
It can never be attested to be one person.
Mpe, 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 mpe.
It can never be attested to be the same one person.
Mpe basi tuone. Mpe. Huyu Yesu wake anasema amezaliwa Bethlehem. Je, Isa alizaliwa Bethlehem? Akiwa atapatikana amezaliwa Bethlehem, basi ni mtu mmoja. Soma 19:22.
Inasema, so she convinced him,
Soma hiyo. Same. So she conceived Jesus.
she conceived him, and she withdrew with him
Ehe. Akaenda naye
to a far place,
to a far place.
Bethlehem, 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 Bethlehem Valley, about 4 to 6 miles from Jerusalem.
Wapi? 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 Maliza. Ehe. Unaona sasa amezaliwa huko huko pia huyu.
Ila mmoja anazaliwa chini ya mtende mbele ya msikiti, na huyu anazaliwa chini katika zizi la ng'ombe.
Ila ehe.
It can never be attested to be the same person.
Haya, nisikize basi, nisikize kidogo, nisikize kidogo. Wapi amezaliwa kwa zizi la ng'ombe? Leta. Toa. Waislamu toa, sitoe. Ya Bethlehem tumemtolea, ya Masihi tumemtolea, leta yeye anazaliwa kwa zizi la ng'ombe kama ndama.
Naomba muda. Naomba muda. Naomba muda nithibitishe hiyo kesho katika Biblia.
Oh, leo una Waislamu takbir!
Yes. Sawa, sawa. Sawa.
Takbir!
Sawa.
Unaona la ala khawatu, ulikuwa unapiga kelele nini?
Angalia. Nipigieni, nipeteni na mimi shukrani, nimewapatia takbir, sawa?
Haya.
Nipatie na mimi shukrani, nimewapatia takbir.
Haya, asante, asante.
Naomba nithibitishe hilo andiko kesho.
Kesho nikuulize swali, nikuulize swali.
Lakini sikiza. Hawa binadamu wawili si mtu mmoja.
Okay.
Hiki kinazaliwa hapo hapo, kinaongea, kinafanya mazingaombwe hapo hapo, na huyu anazongea mara ya kwanza in public place akiwa miaka 12. It can never be the same person.
Okay. Haya, sawa.
Haiwezekani.
Huyu ambaye anazungumza after 32 years anaitwa nani?
Ni Yesu Kristo.
Anaitwa Yesu, sawa?
Kristo.
Kristo, sawa. Subiri, subiri.
Si wa yule kwa mzungu wa Pumwani.
Nisikize basi nimalize, nisikize nimalize. Chukua mic, chukua mic. Chukua mic kana nayo na kuhoji. Anaitwa Yesu Kristo, sawa? Na kwa kizungu anaitwa nani?
Jesus Christ.
Yesu alikuwa mzungu ama Mswahili?
Unaona sasa. You are going to this.
Unaona sasa? Yesu mama yake hakuwa mzungu, mama yake hakuwa Mswahili, hajawahi kuitwa Jesus wala hajawahi kuitwa Yesu.
Haya. Excuse.
Anaitwa nani katika lugha yake?
Kwa msaada wa ndugu,
Wakumbe unasaidiwa.
tusome Luka mlango wa 2 mstari wa 10, mstari wa 7.
Unasaidiwa. Mpe huyo.
Yeah, nakubali wanyenyekevu kubali kusaidiwa.
Mpe usaidiwe.
Wanyenyekevu hukubali kusaidiwa na wanakiri wakisaidiwa.
Haya. Sawa, mpe huyo. Akusomee, mpe. Waislamu takbir. Kwanza naongea na Waislamu dakika mbili. Sheikh Abdurrahman anaeleza, anasema gharama ya da'wa. Wallahi kazi hii ni kazi nzito, na nyinyi ambaye mnatupatia support, Mwenyezi Mungu atawalipeni insha Allah. Dadkiina oo dacwada support garanayo, Ilaahay ajir iyo xasanaad weyn baad ku leedihiin. Ilaahay ajir buu ni siinayaa. Shaqadani dadka wado oo ay ku dhisan tahay oo hor u wado oo inaan gaalada wax u sheegno dad kale meel kale laga raadinayo ma aha. Carab baan sugahaynin, Sacuudi baan sugahaynin, waddan kale baan wax ka sugahaynin. Dadka shaqadani hor u wada waa kuwa waay. Kuwa waa inta joogto. Inta waa inta ka shaqaynayso dacwada in hor loo wado oo gaaladana xujooyin lagu qabsado oo xaqa loo sheego. Hadda maxay la badboodayaan? Xujooyinka aan ku haysanno kama jawaabi karaan. Marka hore wuxuu dhahay Nabi Ciise Bethlehem buu ku dhashay, waan u soo saaray. Markii horena wuxuu dhahay magaciisu waa Masiix Kristo. Kristo macnaheedu waa tafsiir, originalkeedu waxa weeye Masiix. Waa u soo saaray.
Inay Masiixi dilin. Marka wixii oo dhan markuu soo waayey, wuxuu soo istaagay midkani wuxuu ku dhashay xarada looda. Xarada looda waa taqaanaa maleeya, ma lo buu ahaa. Marka aniga waxaan dhahay bar soo saar meel uu xaro ku dhashay maba jirta ee barkeen. Marka waxaan tusi rabaa inuu masaajid ku dhashay agtiisa, waana usoo saaraya aayadda Bibleka, laakiin 2 daqiiqa raba inaan kusoo koobo qaramaadka dacwada insha Allah. Inta wax la baxdo Ilaahay ajri xasanaad ayuu siinaya. Waxaan kugu ducaynaynaa Ilaahay inuu xusnu lkhaatima cinda almowt kugu arsaqa. Yaa noo bilaabaya? Intuu awoodo la baxaya. 1000 baad haysaa, 500 baad haysaa, waxaad haysaa 200, la baxo Ilaahay dartiisu la baxo, waa ajir. Shilinkaad bixinaysid diinta ayaa lagu taageeraya, diinta ayaa lagu faafinaya, gaalada ayaa xujooyin loogu qabsanaya. La baxo, la baxo insha Allah diinta.